Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew. Mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vile vile unakutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimekuwa gumzo na zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kutoa onyo kwa uongozi wa bwana mkubwa Harmonize pamoja na Harmonize mwenyewe juu ya tukio ambalo limetokea bana siku ya juzi kwa chawa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Hapa namzungumzia ndugu yetu Baba Levo bana. Bana, kama ufahamu kinachoendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kitu ambacho kinasambaa sana ni juu ya bwana mkubwa Harmonize kudaiwa kumpiga ndugu yetu Baba Levo, na sababu ambazo zimepelekea kusababisha ndugu yetu Harmonize kumshushia kichapo ndugu yetu chawa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Baba Levo. Ilikuwa ni bwana mkubwa Baba Levo alikuwa huko kasino pamoja na ndugu yetu Harmonize na wasanii wengine wengi tu ambao walishiriki kwenye hiyo kasino, ambapo kulikuwa kuna michezo mingi sana ambayo inaendelea ikiwemo michezo ya kamari, ambapo watu wakubwa pamoja na watu wenye pesa huwa wanapenda sana kwenda kupoa na kuenjoy hiyo sehemu ya kasino. Kwa hiyo bwana mkubwa Harmonize na ndugu yetu Baba Levo bana walikuwepo kwenye hiyo kasino, na sababu ambayo imepelekea kusababisha ndugu yetu Harmonize kumshushia kichapo bwana mkubwa Baba Levo, kitu ambacho alizungumza mwenyewe Baba Levo kupitia kwenye moja interview ambazo zilikuwa zimefanyika hapa nchini Tanzania, na ndugu yetu mwenyewe Baba Levo alisema na kudai kwamba Harmonize alimshushia kichapo, na hii ni kwa sababu kulikuwa na bosi ambaye alitoa shilingi milioni 10, ambapo kwa mujibu wa mwenyewe Baba Levo amesema kwamba ile milioni 10 ambayo ilitolewa ilikuwa ni kama mgao hivi utolewe kwa watu ambao wapo mle ndani, ambapo ilikuwa ni kama timu ya bwana mkubwa Baba Levo ikiwepo na yeye mwenyewe bwana mkubwa Harmonize. Kulikuwa na mastaa wengi sana kwa mujibu wa yeye mwenyewe Baba Levo amezungumza na kusema kwamba baada ya kupatiwa ile milioni 10 akawa amekata milioni 2 ambayo aliambiwa aichukue na yule bosi baada ya kupewa hiyo shilingi milioni 10, na milioni 8 aliambiwa kwamba awape wale wenzie akiwemo na ndugu yetu Harmonize bana. Kitu ambacho kimeonekana cha tofauti ni baada ya bwana mkubwa Harmonize kama kureactive na kuonekana kama vile ameshushwa sana na ndugu yetu Baba Levo, kwa sababu ifahamike kwamba Baba Levo ni chawa tu na ni mfanyakazi wa bwana mkubwa Diamondplatnumz, lakini vivyo tunaona kuna Mwijaku naye ni chawa ambaye anafanya kazi kwa bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ni bosi bana, huwezi kuweka pamoja na bwana mkubwa Baba Levo. Kitu ambacho alifanya ndugu yetu Harmonize ni kwenda kuipola ile shilingi milioni 5 na kusema ya kwamba ile hela hawezi kumrudishia Baba Levo. Hiyo ndio chanzo ambacho kilipelekea kusababisha ugomvi wao bwana. Kitu ambacho aliendelea kuzungumza bwana mkubwa Baba Levo ni kwamba ile pesa alikuwa anahitaji kwa nguvu kutoka kwa ndugu yetu Harmonize, kusema ya kwamba kulingana na mgao ambao umeambiwa ilitakiwa wewe upokee shilingi milioni 1 kama ilivyokuwa kawaida ya hiki ambacho kimeelezwa, na nyingine wapatiwa wenzetu 6 ambao waliobaki. Kwa hiyo mimi na yeye tayari tushachukua, kwa hiyo ilitakiwa wapatiwe hao. Kwa hiyo Harmonize akawa anatumia ubavu na kusema kwamba hataweza kuirudisha hiyo pesa kwa bwana mkubwa Baba Levo bana. Mambo akawa mengi sana, kitu ambacho alifanya bwana mkubwa Harmonize kwa mujibu wa ndugu yetu Baba Levo alifanya kwamba alitoa shilingi milioni 5 na kuitupa chini kusema kwamba hii milioni 5 kama kunakuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kuichukua basi isogelee bana. Ni kitu ambacho kilishangaza sana kwamba bwana mkubwa Harmonize alikuwa amedhamiria shari. Kwa mujibu wa mwenyewe Baba Levo, kitu ambacho amesema ni kwamba Harmonize alikuwa analingia ulinzi aliokuwa nao, lakini vile vile Harmonize alikuwa kalewa sana. Kwa hiyo kulingana na tukio hilo, kiukweli limekuwa kama vile sio tukio zuri kwa msanii mkubwa kama Harmonize bana kugombania pesa kwa bwana mkubwa hapa namzungumzia Baba Levo. Ni tukio ambalo kama vile la kujidhalilisha sana kwa ndugu yetu bwana mkubwa Harmonize bana. Kwa hiyo kitu ambacho kilisadikika pale ni kwamba baada ya bwana mkubwa Harmonize kuidrop ile pesa pale chini, akaiwahi kuichukua na kutoa shilingi milioni 2 kumpatia yule mhudumu wa pale kasino na kumwambia kwamba waibadilishe ile pesa kwa sababu ilikuwa ni pesa ya kigeni, yani waichange kuja kwenye shilingi za Kitanzania bana. Ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Baba Levo akaichukua ile milioni 2 na kusema kwamba bado tunakudai shilingi milioni 3 bana, hii hela hatuwezi tukakurudishia. Hapo ndio chanzo ambacho kilianzia bana. Ndugu yetu Harmonize tunaambiwa alimrukia bwana mkubwa Baba Levo na kumkaba. Mwenyewe Baba Levo anasema kwamba alimkaba shingoni na mpaka hivi sasa anavyozungumza ni kwamba shingo yake bado ipo sawa na vile vile kifua kinamuuma, kwa sababu Harmonize tunafahamu kwamba ni mtu tough sana bwana mkubwa Baba Levo sio mtu wa mazoezi kama bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo kwa tukio hilo kiukweli kukawa na vurugu kubwa sana pale Kasino. Kwa mujibu wa bwana mkubwa Baba Levo anasema kwamba yeye hakutaka ugomvi kwa sababu anaelewa zile ni sehemu za starehe na kuna mabosi kama wale ambao wamewakuta. Kwa hiyo kuna pesa nyingi sana ambazo wao wanaweka. Kwa hiyo endapo kama na yeye pia angeendeleza ile vurugu, huenda wangeharibu mali za watu mle ndani, lakini vile vile wangeweza kupoteza pesa nyingi ambazo watu wanacheza mle kasino kama zile kamari ambazo zinaendelea bwana. Ndio bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba hakutaka shari ya kugombana na ndugu yetu Harmonize kwa muda ule. Kitu ambacho alikifanya asubuhi yake ni kudamkia polisi bana, kwenda kumripoti bwana mkubwa Harmonize kwa tukio ambalo alimfanyia kule kasino bwana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na nimekusogezea tu mpenzi mfuatiliaji wangu Bio Media kwa faida yako tu hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu kubwa ambayo imepelekea au kusababisha bwana mkubwa Harmonize na ndugu yetu Mwijaku Baba Levo avaane ni hiyo ambayo ilitolewa shilingi milioni 10 bana wagawane. Chanzo ni hicho kwamba pesa ndio imepelekea kusababisha wilaya kuingia kwenye mgogoro mkubwa sana. Sasa siku ya leo tunaona bwana mkubwa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameachia caption ya kumsihi bwana mkubwa Harmonize endapo kama atarudia tukio hili ambalo amelifanya, kiukweli watajutia yeye na uongozi wake kwa ujumla. Ifahamike kwamba ndugu yetu Diamond Platnumz na bwana mkubwa Baba Levo ni mtu na bosi wake bana. Kwa hiyo na bwana mkubwa Harmonize na ndugu yetu Diamond Platnumz ni watu ambao wana uhasama mkubwa sana. Tokea bwana mkubwa Harmonize aondoke pale Wasafi, amekuwa ni mtu ambaye anashindanishwa sana ndugu yetu Diamond Platnumz. Kwa hiyo kiukweli wao amekuwa ni chui na paka. Kwa hiyo kwa ugomvi huu kiukweli bwana mkubwa Diamond Platnumz ameingilia kama vile kumtetea bwana mkubwa Baba Levo, lakini vile vile kulinda heshima ya Wasafi, kwa sababu endapo kama amepigwa Baba Levo, Wasafi nzima inakuwa kama imedhalilika hivi. Kwa hiyo kwa mujibu wa caption watu wamezungumza mambo mengi sana kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kuingilia ugomvi huu. Lakini kwa bwana mkubwa Harmonize mpaka siku leo amekuwa kimya, hajazungumza chochote kile, na sio kawaida yake bana. Amekuwa ni mtu ambaye kile linapotokea jambo basi lazima aingie kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story aachie caption kwa chochote kile ambacho kinatokea. Kwa hiyo kwa hili bwana mkubwa Harmonize amekaa kimya mpaka hivi sasa, hajazungumza chochote kile. Huenda ikawa labda anaogopa kauli ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini kingine watu wanasema kwamba huu ugomvi bana huenda ukawa labda umetengenezwa. Usikute kuna nyimbo ambayo anataka kutoka kati ya bwana mkubwa Baba Levo pamoja na ndugu yetu Harmonize, ndio ameamua kutengeneza kitu cha namna hiyo, kwa sababu siku za hivi karibuni tuliona kulikuwa kuna ukaribu kati ya bwana mkubwa Harmonize na ndugu yetu Baba Levo bwana, japokuwa kumekuwa na mgogoro mkubwa kati ya ndugu yetu Diamond Platnumz na Harmonize. Kwa hiyo huenda akawa labda Baba Levo anataka kuachia ngoma na ndugu yetu Harmonize ndio ameamua kutengeneza kitu cha namna hiyo, kwa sababu tokea ugomvi ulipotiwa kwenye mitandao ya kijamii hatukuona picha wala video zikisambaa sehemu yote. Kwa watu wakubwa kama hawa ni ngumu sana, kwa sababu tunafahamu ya kwamba kasino kumejaa kamera, na hata mwenyewe Baba Levo alithibitisha hilo kwamba alipigwa na Harmonize maeneo ambayo yana kamera. Kwa hiyo ushahidi wa kutosha anao. Sasa watu wanatamani kuona video pamoja na picha ambazo zimefanya au kupelekea bwana mkubwa Baba Levo apigwe na ndugu yetu Harmonize, lakini mpaka sasa hatukuona picha wala video yoyote ile ambayo ikionyesha ugomvi huu. Kwa hiyo huenda ikawa labda hii ni trending tu au kiki ambazo zinatengenezwa kama kawaida ya wasanii bwana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hilo ambalo linaenea sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba ndugu yetu Baba Levo amepigwa na bwana mkubwa Harmonize huko kasino wakigombania shilingi milioni 10. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, unadhani kwamba huu ugomvi ni ugomvi wa kweli au ni kiki tu ambazo zinaendelea kama hivi sasa wanavyozungumza kwa mitandao mbalimbali ya kijamii? Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. Tunakushukuru kwa time yako mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zinakuwa zina trend hapa Bio Media. Kuna ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili uje karibu kwa mwanachama wetu hapa hapa Bio Media. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.